Safari ya Lekope. Hadithi ya mila ya Kimasai. Katika savana kubwa za Afrika Mashariki, ambapo nyasi za dhahabu huteleza chini ya jua la Afrika na mlima Kilimanjaro unasimama kwa urefu kuelekea upeo wa macho, aliishi shujaa mdogo wa Kimasai aliyeitwa Lekope. Wamasai wanaojulikana kwa shuka, nguo nyekundu na ushanga wa hali ya juu. Kuanzishwa Lekope alikuwa kwenye kilele cha hatua muhimu. Eunoto, ibada ya kupita kuashiria mabadiliko kutoka kwa shujaa hadi mzee. Sherehe hii inayofanywa kila baada ya miaka 7 haikuwa tu mafanikio ya kibinafsi bali sherehe ya jumuiya. Ilikuwa ni wakati ambapo vijana ambao walikuwa wamethibitisha ushujaa na ujuzi wao walitam. Kwa miezi kadhaa, Lekope alikuwa amejitayarisha kwa ajili ya siku hii. Alishiriki katika mbio za masafa marefu, akakamilisha ujuzi wake kwa kutumia mkuki na kushiriki katika ngoma za kitamaduni zinazosimulia hadithi za mababu zao. Kila shughuli ilikuwa ushuhuda wa nguvu zake, uvumilivu na kujitolea kwa maisha ya Wamasai. Sherehe ya Eunoto ilikuwa tamasha la rangi na muziki. Wanakijiji kutoka makazi ya jirani walikusanyika, wakileta zawadi na baraka. Hewa ilijaa sauti za kina mama wa Kimasai, sauti zao zikipanda na kushuka kama mawimbi ya bahari ya Hindi iliyo karibu. Wazee, huku nyuso zao zikiwa zimejaa hekima ya miaka mingi, walichukua hatua kuu, wakishiriki hadithi za ujasiri na kutoa maadili ambayo yalifafanua watu wao. Lekope, akiwa amevalia shuka lake bora kabisa na kupambwa kwa vito vya shanga, alisimama kidete kati ya wenzake. Moyo wake ulidunda kwa mchanganyiko wa kiburi na woga. Kama sehemu ya ibada hiyo, angekunywa mchanganyiko wa damu ya ng'ombe na maziwa, ishara ya nguvu na uhusiano wake na ng'ombe ambao ni msingi wa maisha ya Wamasai. Kufuatia sherehe hiyo, Lekope alianza safari ya maono, safari ya peke yake kuelekea nyikani kutafuta mwongozo kutoka kwa Enkai, Mungu wa Kimasai. Safari hii ilikuwa mtihani wa ujuzi wake wa kuishi na uchunguzi wa kiroho. Alibeba mkuki tu, mtango wa maji na mfuko mdogo wa mboga takatifu. Kwa siku nyingi alizunguka tambarare, akitazama wanyamapori na kusikiliza minong'ono ya upepo. Alikumbana na simba, tembo na duma asiyeweza kutambulika. Kila mmoja alikumbana na ukumbusho wa usawaziko kati ya mwanadamu na asili. Usiku alikaa karibu na moto, akitazama nyota na kutafakari mahali pake katika ulimwengu. Katika usiku wa mwisho wa harakati zake, Lekope alipata maono. Aliona mti mkubwa wenye mizizi mirefu na matawi mapana, ukihifadhi wanyama na wanadamu. Mti ulizungumza naye, sauti yake kama msukosuko wa majani. Ilimweleza kuwa jukumu lake ni kuwa mlinzi na mwongozo, kuhakikisha mila za Wamasai zinaishi na uhusiano wao na ardhi unabaki kuwa sawa. Lekope alirudi kijijini kwake, akiwa amebeba hekima ya maono yake. Alishiriki uzoefu wake na wazee ambao walikubali kwa kichwa. Waliona kwake sifa za kiongozi wa kweli. Tangu siku hiyo, Lekope hakuwa tu shujaa bali mlezi wa utamaduni wa Kimasai. Alichukua majukumu ya kufundisha vijana, kuhakikisha kwamba wanajifunza hadithi, nyimbo na ngoma ambazo zilifafanua utambulisho wao. Alifanya kazi ili kulinda maeneo yao ya malisho, akitetea mazoea endelevu ambayo yangehakikisha maisha ya ng'ombe wao na wanyamapori wanaoishi nao. Miaka ilipita na Lekope akawa mzee, nywele zake ambazo mara moja zilikuwa nyeusi zikigeuza fedha ya ukungu wa asubuhi. Alitazama kwa fahari vizazi vipya vya wavulana na wasichana wa Kimasai vikipitia taratibu zao za kupita, kila moja ikiwa ni uthibitisho wa uthabiti na uchangamfu wa utamaduni wao. Hadithi ya Lekope ikawa hadithi iliyosimuliwa karibu na moto wakati wa usiku wa baridi. Alikumbukwa si tu kwa nguvu na ushujaa wake bali kwa hekima na kujitolea kwake kwa watu wake. Kupitia safari yake, alihakikisha kwamba moyo wa Wamasai Mila, maadili na uhusiano wa kina na ardhi unaendelea kupiga kavu wa nguvu kababu wa vizazi vijavyo.